Kwa udogo wetu Mheshimiwa Rais anaenda kutuona wakubwa. Kwa udogo wetu Mheshimiwa Rais ameenda kutuheshimisha. Tuna jambo letu tarehe 11 mwezi wa 4 siku ya Jumamosi. Sio rahisi. Ili swala tunalichukulia kwa mapana sana. Mama lishe wengi sisi tunafanya kazi yetu inatuingizia kipato, pia tumeajiri kupitia kazi yetu ya mama lishe. Sekta yetu ya mama lishe ni sekta ya chini sana. Mheshimiwa Rais tumemzoea akienda kwenye makampuni makubwa, akienda katika kazi za serikali, akienda kila mahala kwa watu tunaowajua. Lakini sasa Mheshimiwa Rais anafanya jambo la tofauti tangu nchi yetu ipate uhuru. Ili ni tukio la kwanza, mkutano wa kwanza wa mama lishe na baba lishe. Mheshimiwa Rais anaenda kutusikiliza. Ninayo furaha kubwa sana sana Mheshimiwa Rais aliyotuonyesha kwenye kundi kubwa la mama lishe na baba lishe. Sisi kama mama lishe na baba lishe, kupitia kazi yetu tunalisha taifa. Tunafanya kazi zetu kuanzia asubuhi tunalisha taifa, mchana tunalisha taifa na usiku tunalisha taifa. Na wapo mama lishe na baba lishe ambao wanalisha taifa mpaka saa 8 za usiku, wanafanya kazi zao za mama lishe na baba lishe. Hivyo basi nafasi hii tulioipata kwetu ni ya kipekee sana. Nichukue nafasi hii pia kuambia mama lishe kupitia chama chetu hiki cha Umoja wa Mama Lishe na Baba Lishe UMALITA, tunaomba serikali ituhalalishe tuwe sekta inayotambulika, tuweze kupata mikopo ya benki kama zilivyo taasisi zingine. Mama lishe tupo wengi. Tuna mama lishe na baba lishe 5,000. Na kwa mkoa wa Dar es Salaam tuna mama lishe 1,600. Si jambo dogo. Tunaomba serikali, tunaiomba kwa mapenzi makubwa aliyo nayo mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, tuhalalishwe tuwe sekta inayotambulika.
Tuna tukio letu kubwa kama alivyosema mwenyekiti wetu wa Vijao Omari. Tukio letu ni kongamano, mkutano wa kuwakutanisha mama lishe na baba lishe wote Tanzania, na tutakuwa na ugeni mkubwa sana, mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye sisi naweza kusema mimi mnaniita mlezi, yeye ndio mlezi wetu mkubwa kabisa. Kwa hivyo kusema kweli nachukua tu nafasi hii kwa niaba yake, lakini yeye ndio mlezi mkubwa kabisa. Sasa tunachokiomba kutoka serikali yetu sikivu na kupitia wizara yetu ya wanawake, ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na watoto na makundi maalum, ni kwamba tusikilizwe kama chama cha mama lishe na baba lishe. Turasimishe alivyosema mwenyekiti wetu, kwa sababu tuna jeshi kubwa. Sina takwimu halisi, nafikiri ndo kazi ya wizara, lakini nafikiri hatupo chini ya kama 200,000 nchini Tanzania, mama lishe na baba lishe. Hawa watu wote hawatambuliki kisheria, yani rasmi, kwenye mfumo rasmi. Ukitaka kupata mkopo lazima muwe kwenye makundi, ukitaka kupata bima ya afya lazima muwe kwenye makundi. Tunataka kusema hivi, sisi tupatiwe haki ya kurasimishwa kama ajira kwenye sekta yote nyingine ambayo imerasimishwa, kwa sababu tunachangia sana kwenye uchumi wa Tanzania, pato la Tanzania inakuja kwetu. Lakini pia muhimu, tunawalea familia zetu. Sisi tunategemewa sana. Baba lishe anategemewa na mke na watoto, mama lishe anategemewa na mume na watoto. Mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan anasema tutumie nishati safi ya kupikia. Tena hili kundi la watu takriban 200,000 kama hawatumii nishati safi, fikiria tumekata miti mingapi, fikiria tumetumia mkaa magunia mangapi, fikiria kwenye adha ya afya, lakini pia kwenye uharibifu wa mazingira ni kubwa mno. Kwa hiyo tupate nafasi ya kuonana na Mheshimiwa Rais, tumweleze hizi changamoto tunazopitia, tumwambie tupo tayari kumshika mkono kwenye nishati safi ya kupikia ili tuwezeshe kupeleka Tanzania yetu mbele, tuache kufanya uchafuzi wa mazingira na uharibifu wa mazingira, lakini pia tupate elimu zaidi na tuweze kujua vile serikali inaweza kutushika mkono kwenye hili, kwa sababu tunajua bei ya gesi haiwezi kushuka chini sasa hivi, wala sio ndogo, lakini tunaamini tukikaa vizuri na jamii na wadau wote wa gesi na wa serikali na sisi tunaweza kufika mwafaka ambao unaweza kueleweka. Kwa hivyo sio changamoto, ila sisi tungependa tuongee, tupate ushauri, tushauriane.
Na tupate kujuana. Nafikiri ni muda sasa hivi Mheshimiwa Rais apate kutufahamu sisi ni nani, alafu anaweza kuelewa, anaweza kutusaidia vipi na kutunga vipi mkono.